Tayari. Hello Afrika, habari, hamjambo, karibuni Benjamin Mkapa. Najua sio jina geni sana kwenu, lakini hapa tunazungumzia Benjamin Mkapa Stadium. Sio yule mwanadiplomasia mashuhuri ambaye taarifa zake mnazo, aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu, hayati Benjamin William Mkapa. Yeye hayupo, lakini tuko hapa tunatumia jina lake kuwakaribisha katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao leo hii patakwenda kukipiga kipute cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyasi wekundu wa Msimbazi, Simba mfalme wa mwituni yuko hapa kuwakaribisha Raja Casablanca kutokea kule Casablanca nchini Morocco. Yote kwa yote tunataraji kushuhudia mchezo bora, mchezo muhimu na mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama anakuambia hapa Lupaso hatoki mtu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Kamshange mwanangu sana kutokea nyumbani Tanga, Tanzania. Leo amekuja kitofauti. Amekuja na mwili fulani, mwili jumba. Ukubwa huu wa mwili unatokana na nini?
Simba ni mkubwa,
Simba ni mkubwa.
hawezi kuzidiwa na mtu yoyote. Simba ni klabu kubwa na lazima iwe na jina kubwa, na hata mashabiki wana mili mikubwa, wanakula, wapo vizuri. Simba inatoa ofa kwa mashabiki. Kuna klabu ambayo inatoa ofa kwa mashabiki wao?
Ofa za vipi? Maana ofa zinatofautiana ujue.
Baba, ofa moja hapo, hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii ni ofa.
Okay.
Hii ni ofa hii. Hii ni ofa. Na ukiacha hii kuna nyingine.
Sawa sawa. Twende kwenye mchezo.
Ndio.
Mnakwenda kukutana na Raja Casablanca, lakini mnaonekana kujiamini sana. Siri yake ikoje?
Mimi najiamini. Najiamini kwa sababu mcheza kwao hutunzwa, na mimi nipo nyumbani. Nipo nyumbani na ninatarajia niweze kubeba pointi 3. Sawa?
Kwa nini unatarajia kupata pointi 3?
Kwa sababu mechi iliyopita mimi niliteleza na kila mmoja aliona kana kwamba kuna makosa madogo madogo. Kuna watu ambao hawakufika kule, walikuwa wanaumwa. Leo hii wapo vizuri kabisa. Yaani na wana ile munkari wa kufanya kazi. Na mama naye tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mama aendelee. Mungu azidi kumweka kwa sapoti aliyoiweka kwa pande zote mbili, Mama Samia Hassan.
Mama Samia.
Kwa hiyo mama amesema kwamba kwa kila timu ambayo atakayeshinda goli moja atapata milioni 5. Kwa hiyo mama hajapendelea, kote kote ameweka vizuri. Kwa hiyo mimi nasema wachezaji wetu wameahidiwa, hamasa imefanyika kwa mama, na Mo Dewji pia ameweka pesa nyingi sana, bosi wetu, kiongozi wetu. Kwa hiyo naye pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi zaidi kwa kile kitu ambacho alichokifanya kwa hamasa aliyoifanya kwa wachezaji. Nao pia watapata mbinu za kufanya, akili itaongezeka ya ziada kupata matokeo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Raja Casablanca kwenye mechi iliyopita walipata matokeo ya magoli 5-0 dhidi ya Vipers. Mnakwenda kukutana nanyi mkiwa mmepoteza mchezo uliopita dhidi ya Horoya. Unadhani mwenyewe kama Kamshange binafsi unaingia ndani kwenda kutarajia kukutana mchezo wa namna gani?
Baba, hapa nyumbani hatoki mtu. Huyo amepigwa huko. Ye kampiga nyumbani, kampiga kwake. Sasa na mimi hapa nyumbani mwache mtu.
Sebuleni kwa
Baba. Mimi chumbani simwachi. Yaani uje chumbani alafu nikwache? Mimi nakuweka. Sikuachi. We nani? Hawezi kutoka hivi hivi. Nitakupiga viwili vitatu. Utaondoka. Ukitoka hapo utasema, "Hey jamani, Simba mkali." Na mkali kweli.
Kali kweli. Kwa Raja hawa maana kuna mawili matatu.
Yaani Raja anakufa kivyovyote vile. Kwa sababu kujiamini kwangu, wachezaji wangu wapo vizuri. Na wote ambao walipata injury, wote ambao walikuwa majeruhi, ina maana tunashukuru Mungu amepona. Atakosekana Saido. Saido ndio ambaye atakaye hayupo katika mchezo. Ana kadi mbili. Lakini
Sadio Kanouté ana kadi mbili.
ana kadi mbili. Lakini mbadala wake yupo. Atafanya kazi. Atalikava vizuri sana na ana munkali ili naye aweze kuperform vizuri.
Yeye hamna wasiwasi na kukosekana kwake Sadio Kanouté?
Wasiwasi si tunayo, lakini kwa sababu kuna wachezaji wengine wasiwasi hatuna. Simba ni klabu kubwa, ina wachezaji wengi wengi ambao wanacheza mpira na mpira wao wamefanya kusoma, yani wa ile ubaoni. Hakuna timu. Kuna matomboi, usongee siri yako. Matomboi inamaanisha kwamba kuna watu wa pembeni ambao wanajulikana. Umeelewa?
Yaani inakuwaje?
Yani hao hawajui lolote. Kesho wanakufa. Kesho wanakufa. Kivyovyote vile mimi siwezi kuwasapoti kamwe.
Yaani wewe inatokeaje tuseme wao wanafungwa wakati wote mnatumia uwanja huu mmoja?
Hapana. Mimi Uwanja mimi tayari nishaumiliki. Mimi nishaumiliki uwanja. Uwanja ni wa kwangu. Nifanya yangu yote niliyoyafanya saa 7, saa 6 nitawakabidhi uwanja. Fanyeni mambo yenu.
Kwa hiyo wao watakuwa na muda mdogo wa kufanya mambo uwanjani.
Sasa.
Lakini wewe una karibu wiki nzima hapo ulishughulika nao.
Ndio maana na pia hata leo unavyoona mashabiki wamejaa, sio kwamba hapa unavyoona mashabiki wameshamiri wengi. Toka saa 6, saa 5 watu wamefunguliwa hapa, wameruhusiwa mageti, watu wanapita. Ofa iliyotoka kwa klabu ya Simba. Baba, Simba nyingine, matomboi.
Fananisha.
Hawa matomboi wanapita huku. Hawa wanapita huku. Huu mkono gani? Pita huku.
Kuelekea sasa kwenye mchezo huu, Raja ameonekana kujiamini sana, wakiamini kwamba ni sehemu ya kwenda kupata alama tatu kwao au matokeo yote ambayo hayatakuwa na furaha kwa upande wenu. Una salamu gani kwao?
Mimi nasema hivi, Raja kwa vyovyote vile, salamu zangu mimi nitawapiga na nitawakomesha kwa nyumbani hapa. Hiyo ndio salamu yangu. Na pia vile vile kwa wengineo ambao wataniangalia katika dimba hili la Mkapa ambao nimepangiwa nao katika makundi yao niliopangiwa nayo, wakae wajipange, kwa sababu Raja Casablanca nikimpiga wanaofuatia wote ni watu wa kawaida kwangu mimi.
Yani ni Raja peke yake tu na unamhofia.
Raja huyo peke yake tu.
Wengine wote
Napiga. Hata huyo alonifunga juzi.
Oroya
Oloya. Moja tu. Kwa wasiwasi.
Kampigia mpira mwingi.
Nimemiliki kila kona. Nimeupiga mwingi huu hapa huu. Piga mwingi huu hapa huu.
Sema Kamshange unaonekana mwepesi, yani mwili mkubwa lakini mwepesi.
Nipo vizuri, nipo.
Kamshange bwana we.
Baba.
Yaani watu walitarajia labda ungekuwa mzito mzito hivi, lakini mbona mwepesi kinoma.
Wewe unaonaje kwanza? Show yako hapo, show umeionaje?
Mwepesi.
Napiga mtu.
Leo hiyo.
Leo hiyo
Kwa hiyo hichi ndio kitu atakachokutana nacho Raja.
saa 1. Usione mwili mkubwa. Tupo vizuri.
Kwa unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba? Kuna ngapi leo ndani huko?
Mimi niweze kuambia mashabiki wa Simba ambao waliokuwepo mikoani au majumbani ambao wanatuangalia hivi sasa kwamba leo tutampiga mtu goli 3 na ushindi tutabeba pointi 3.
Tatu hizo. Hizi za nani na nani?
Yani hizo 3 pointi 3 hizo tutabeba na magoli, yani hivi hata kama hivi tumeonea huruma. Sio niseme 4, sio 2.
Hizo tatu hizo za nani na nani? Tusimame kwenye hizo tatu kwanza.
Yani hapo hizo tatu hizo. Hiyo show yenyewe tusiendelee. Utaiona show yenyewe baadaye.
Saido ndani.
Baba kivuruge huyo.
Chama. Sako.
Wewe hatari.
Ismail Sawadogo.
Chama shoti yo. Chama. Chama.
Chama shoti.
Baba. Huyo mtu hatari huyo. Huyo anakutoboa hapo hapo ulipo. Kijiji hapa chote anakusanya hiki.
Kusanya. Anapita nacho.
Baba, pamoja sana.
Bana poa poa mwanangu Kamshange. Hebu tukimbie kidogo. Jaramba kidogo. Kamshange huyo, Kamshange kidogo.
Goli la Sako la mwaka.
Linakuaje? Linakuaje? Anaanguka huyu. Nyie huyu muokoteni, mshikeni huyo. Shomari Kapombe. Mshika huyo.